Hey jini, nakutuma nenda kwa yule kijana aliyeniharibia mwanangu, nenda nawe kamharibu, nenda.
Ehe, tena afadhali nilivyokuona wewe mbuzi. Mtaani sawa, ugangani sawa. Nilisema kwamba labda ndo njia rahisi ambayo wewe umechagulia kwenye utafuta kwa riziki. Lakini mpaka nyumbani kwangu kwa hili siwezi kukuelewa.
Nimefanya
Nisikilize, nisikilize bado sijamaliza. Nahitaji sabufa langu na TV yangu na si vinginevyo.
mimi nichukue TV yako? Ah, sio kweli ndugu yangu. Kweli kaka.
Yeah! Nisikilize nikwambie. Humu ndani mimi naishi na wewe. Kama ningekuwa naishi na mtu mwingine yoyote, ningesema labda yule mtu amehusika kuchukua vitu vyangu, lakini naishi na wewe na nakujua vizuri sana, kwa sababu mwanzoni kabisa umeshawahi kuniingiza mjini na mara kwa mara ukikaa huwa unajisifu kusema kwamba nishawahi kuingiza mjini. Yaani unanichekea sio? Yaani unanichukulia poa? Unanichukulia poa nakuuliza?
Huko
Nisikilize, nisikilize kwa makini, sawa? Kwenye hili siwezi kukuelewa kwa lolote. Na ili kuthibitishia hilo, kama TV yangu sijaipata, kama sabufa langu sijalipata, jua kabisa lazima mafuta ya usiku. Yaani lazima nifanye mchezo.
yaani nakuahidi mimi sijafanya chochote ile. Yaani hutaki kuniamini eh? Mimi kaka kweli nafanya mabaya lakini sio kwenye wizi.
Sasa ndio amechukua nani? Eh? Kama husiki, nani atakuwa anahusika? Nisikize kwa makini mwanangu, umesikia? Mimi naumia sana kichwa changu. Huwezi jua jinsi gani mimi napata hivyo vitu. Huwezi jua jinsi gani natumia njia gani mpaka napata hivyo vitu. Labda nikwambie kitu kimoja. Twende ndani ukaone kilichotokea huko ndani kama uamini. Twende ndani ukaone. Lakini lazima una majibu sahihi ya kunigaia.
Ondoke.
Wewe
Bwana vipi kwani mbona hatukuelewi?
Eh bwana, yule mtu sio kawaida rafiki yangu.
Nani?
Huyo mzee Mpeku.
Mpeku amefanyaje tena?
Hii kubwa kuliko. Na kwenda pale. Eh bwana, huwezi kuamini. Yule jamaa kweli ni hatari. Ah! Nyumbani kwake pale, wakati nakwenda naiona nyumba yote full suti. Madirisha, milango. Sawa eh? Lakini nilipofika pale karibu na ile nyumba yake, nilipofika kabisa nyumba ndio inataka kugonga, hamna mlango wala dirisha. Ah! Sijui anapitia wapi yule bwana. Sasa angalia, nataka kuondoka, narudi nyuma. Naiangalia vizuri nyumba, milango ipo imerudi na madirisha yapo vile vile. Nilichokifanya narudi sasa pale. Nende nikagonge. Labda pengine akili yangu, nikahisi ni akili yangu tu. Na kwenda pale yale yale. Hakuna chochote, si mlango si dirisha, vyote hakuna.
Sasa ndo nakwambia yule ndo anaitwa Mpeku, usimzoee. Sisi tulichokwambia kwamba swala zima la Mpeku tumwachie mjomba. Na wewe mwenyewe umekiri kwamba kweli tumwachie mjomba. Kwa sababu nilikuelezea kwamba mimi kuna wakubwa wamenikuta kupitia huyo Mpeku. Sio mimi nina vizuri?
Ndio.
Ni kweli kwamba Salma yupo kule kwa bwana Mpeku. Lakini sasa sio jambo la kuingia kirahisi rahisi kwa sababu yule mtu sio mtu mzuri. Sasa kilichokutoa wewe ni nini sasa kwenda kwa Mpeku?
Hivi unajua wewe uchungu wa ndugu? Tumbo moja.
Sawa, unachokisema mimi sikikatai. Lakini pia hata mimi nina uchungu na ndio maana amenikuta makubwa kwa huyo Mpeku. Na mjomba kusema yeye kwamba tumwachie yeye ili jambo, ana akili timamu kwa sababu anajua Mpeku sio mtu wa kawaida. Na mjomba yeye anamweza Mpeku, isipokuwa anatafuta njia ya kumuingia ili kuweza kulimaliza hili jambo. Wapi unaposhindwa kuelewa? Hebu mwelekeze kwamba mimi nini kimenikuta, labda aelewe.
Yaani baba ulienda kwa Mpeku. Hey. Mpeku ni mtu hatari. Yaani kumfuata tu Mpeku hivi hivi sawa sawa ni umeenda kumshika simba sharubu zake. Sasa wewe jiangalie. Sio kajichoma.
Wewe nenda katulize mawazo yako, tumwachie mjomba atatupa njia kamili. Nadhani sio umenielewa vizuri. Nenda kapumzike bwana. Wewe nenda kapumzike bwana, sisi tumekuelewa.
Nikapumzike bwana.
Lakini naomba kesho asubuhi mje nyumbani.
Haina shida.
Tujue tunalijadili vipi.
Haina shida.
Ila tambua inaniuma sana dadangu kutupotea katika mazingira ya utatanishi kama haya.
Wewe usijali, sisi kesho asubuhi tutakuja.
Unajua mwanangu hapa toka afike yule brother unajua analeta mapepe. Apenda kujiona mimi namba 32 nini kisha kidali chake kile kidali magozi. Akija kujiangalia mwendo 32. Umeona bwana eh? Kwa hiyo mimi akaenda kwa Mzee Mpeku hapa akanipe dawa. Yule brother mimi hata kama akiniona asinijue. Au unaonaje mwanangu?
Sio swala. Kazi tuko baridi tinta.
Au vipi?
Ya.
Ah, mimi sina nakujua mdogo wangu huwezi ukanipinga. Sasa mdogo wangu unafanyaje kuhusu zile mali?
Zile mali.
Yeah.
Sasa zile mali mimi naona kusema tuseme tuuze hapa mtaani hapa. Hapa mtaani tuko position.
Ndio.
Zile mali tumtafute mtu ambali ambaye hajulikani, hata kama anakaa hapa, yani asijulikane. Au hapo unasemaje? Kwa sababu tukisema tuuze hapa, yule jamaa Lubanza yule minyamo yule jao yule.
Yule mnyama ya ukweli yule sio mwenyewe minyama uzembe ile.
Yule miausho.
Ndio.
Wewe unaonaje?
Sasa hiyo mienda mdogo wangu, hiyo bwana. Sasa vile vile afu mwanangu lenyewe ndio ije kwa mchongo wetu. Ana hapa tunaanza kidogo kidogo na baadaye tuje kupiga ile ya ile mitita mitako kweli. Si unajua? Inapa nataka tufanye mazingira na tuingie hata benki.
Benki? Unachekesha kicha wangu wewe.
Chekesha hapo ndugu yetu tunachukulia poa.
Asa benki askari wote unaingiaje pale benki?
Askari kitu gani wewe wakati tunaenda kwa mzee Mpeku tu yule? Kumbe nini sasa? Tunaenda kwa mzee Mpeku atugia mazingira dawa. Sisi tunaingia.
Sasa mzee Mpeku kama mara kwanza tuliingia, tulicheza dundo pale. Sasa hivi tunamuingiaje yule mzee yule?
Wewe shukrani tunachukulia poa. Wewe unavyoona mzee Mpeku ana mwanamke yule.
Yule chula ana.
Sasa wewe uone kama kwenye kitandawili kisha kuwa hapo penyewe hapo mwanangu mchia kutegua tu.
Au sio?
Bado naingia zetu bandani namtekea chula yule baba chula namjua ile toto la kwenda tukimpelekea tupingi yule.
Kwani
Ya.
baridi hapo ni.
Simu yako nimeiona na imenitia kimuemue. Nimekuwa na hamu sana na nimefanya haraka mpaka nimefika hapa. Ila kwa nini umepanga leo tukutane hapa njiani?
Ni kweli, lakini nishakuambiaga pale nyumbani kuna kijana hivi naishi naye. Kwa hiyo itakapokuwa nimekuta hapa nyumbani tukiwa tumesimama simama hivi, itakuwa hatujampa picha mzuri, na ndio maana nikaamua nikuitie huku.
Sawa, nimeitikia wito.
Nilichokuitia hapa nilikuwa na ombi. Kama litawezekana na utafanikisha nachokitaka, basi ndio itakuwa mwisho wangu wa kukuchunguza. Nilichokuwa nakiomba, nilikuwa naomba unipeleke nyumbani kwako nikapajua unapoishi. Alafu nikikwambia kuhusu nipeleke kwako au nikikwambia nataka nikuchunguze, mbona unakuwa kama mtu mwenye hofu au mwenye shaka? Vipi, kuna tatizo?
Hapana, hamna tatizo, ila nilikuwa nafikiria kutoka kwako hapa kufika nyumbani. Najua unatamani kufika nyumbani kwangu ili ukapaone,
Ndio.
ila kwa sasa hivi kidogo kuna changamoto, kwa sababu nyumbani wazazi hakuna, na ndio maana nilikuwa natafakari hii itakaaje. Ila nilikuwa nakuomba univumilie ndani ya siku mbili hizi, nitapokaa safi nitakupeleka nyumbani. Ni jambo la kawaida sana kwangu.
Sawa, haina shida. Na kama kweli utanipeleka kwako, nitapajua nyumbani kwako unapoishi, basi nitakupa fursa ya kuanza kuleta posa.
Hapa na wapi?
Mimi nilikuwa nakuja kwenu.
Kuna tatizo?
Yale yale.
Yapi?
Hey, unaniuliza yapi? Unajua Bwana Mata, kitu ambacho wewe kinakutoa wasiwasi baada ya kumkabidhi mjomba wako hili swala. Haujui kama naye ni binadamu vile vile. Itakiwa wote tushikamane kumtafuta dada yangu. Sasa nakwambia kitu kimoja. Usinione hivi. Mama yangu hadi sasa sijapata mawasiliano naye. Na sijui anaishi vipi kwa aliko. Dada yangu naye sijajua anampata vipi. Japo wewe unasema tumwachie mjomba wako. Sina imani ya moja kwa moja. Sio unaelewa vizuri. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuja kwenu ili uniambie mjomba wako anaendeleaje kwenye huu mchakato.
Sawa.
Sijui unanielewa.
Nimekuelewa vizuri. Lakini labda tu mimi niseme kitu kimoja. Unajua hii kazi ni ngumu. Na hata mjomba yeye mwenyewe ndo alituambia kwamba tusubiri atakuja kulifanyia kazi. Ingawaje hatujajua ni lini, lakini yeye amesema ni karibu. Sio umeelewa vizuri?
Na hii yote tunashindwa kumsumbua mara kwa mara kwa sababu hatujui ugumu wa kazi hii. Sawa, na nini vinavyohitajika ili kazi hii iweze kuisha? Na atatumia muda gani na maandalizi ni yapi ambayo yanahitajika ili kuhakikisha Salma anafanyaje, anakuwa yuko hai na yuko huru. Sio, umenielewa vizuri? Mimi ninachokifikiri mimi kinachotakikana maana sisi kuendelea kuwa na subira na kuendelea kuwa na moyo uvumilivu kuhakikisha kwamba Salma tunampata kama alivyoahidi mwenye mjomba.
Nimekuelewa vizuri.
Au nimekosea ndugu wangu?
Au mwafu kingine bwana shemeji, punguza miemko. Bwana, na sisi jambo hili linatuhusu vile vile. Hii fikiria kuna wananchi wangapi hapa? Wana kijiji wangapi? Lakini hawahusiki na hili jambo, lakini sisi tunahusika na hili jambo, ndio maana tunalivalia njuga.
Ni kweli tatizo, afu tatizo ni moja. Nyinyi mnaniona sana mimi na pressure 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 kupindukia. Hamujui tu. Umeelewa? Kwanza hapa toka nimekuja sina kazi ninayoifanya. La kwanza nataka niwahi kazi zangu. Lakini siwezi kuondoka bila kuhakikisha dada yangu amepatikana. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa vizuri.
Akipatikana dada yangu na mama atatulia roho yake. Tutatafuta kwa hali yoyote ile atarudi hapa nyumbani, japo sina mawasiliano naye. Lakini kwanza dada akija mama mkute dada hapa tayari ameshapatikana. Ndio lengo langu lilikuwa hivyo.
Sisi tutazidi kumhangaikia mjomba kwenye simu ili tumsumbue aweze kuja kufanya kazi haraka.
Basi sawa, nitashukuru sana.
Basi haina shida. Kwa hiyo ulikuwa unakwenda nyumbani.
Fanyeni hivyo. Mimi nakwenda nyumbani.
Basi sasa cha kufanya twende huku.
Sasa samani.
Vipi tena?
Poa, wewe unamuonaje huyu jamaa kama mgeni mgeni hivi, unaje tukamuuzia vile vitu?
Ah, ile mali.
Ya.
Fresh.
Ah, sio.
Huyo fresh.
Fresh.
Vipi baba? Kama kawaida.
Kama kawa.
Hapo na bila.
Nipo tu katika mihangaiko tu.
Ah. Labda samahani. Wewe mgeni unaonekana hapa?
Haujakosea, mimi ni mgeni ila sina kamba mguuni.
Ah, unaonekana tu usoni. Sasa bwana, sasa vipi una vifaa labda vya umeme hivi, maana kaja kucheki cheki mpira, sasa unajua kata mpira tena brother.
Sema kweli ndugu zangu, hivyo vitu bado sijavipata. Kutokana na kama nilivyowaambia mimi hapa ni mgeni, kwa hiyo ndo nipo katika mazingira ya kuvitafuta. Itapokuwa fresh kwa vile tupo tutaonana.
Ah, sasa brother hapo ukitafuta hapo nyuma mgonga sehemu nyeti. Ni pale ninavyo kuna TV, kuna sabufa ninavyo. TV na sabufa.
TV na sabufa.
Eh.
Yaani hawavina magumashi yoyote.
Hapo nyinyi hakuna magumashi yote, maana shangazi ndo kaniacha hivyo vitu. Kaniambia baba nikiona hali ngumu niuze, nipaze wenyewe vijana sasa hivi tukisema nipaze. Eh.
Sawa, kutokana nyinyi mnavyo na mimi nilikuwa navitafuta hivyo vifaa. Kwa hiyo hapa nataka nijue mnauzaje hivyo vifaa.
Hivyo vifaa bwana sisi tujaangalia na wakati nyewe sasa hivi wakati mgumu. Wewe utatupa laki tu.
100,000.
Yeah.
Sikiza nyinyi wanaume wenzangu, hapa tuongee kiume. Mimi nawagaia 50,000.
Ah. Si ni uongo bwana blaza, ongeza miwili basi. Sisi wanao tunakupunguzia, tuongezee miwili hapo.
Baridi na kuongezeni shilingi 15. Kama mali ipo tuenze.
Kwa hiyo kwa 65 hapo. Sema nini? Baridi tuanze tu tukaviangalia hivyo vitu.
Poa.
Hivi Mpeku anajiona ni nani sasa? Watu watuishi kwa amani. Kila mtu Mpeku Mpeku. Na huyu kinachomtia jeuri ile kapo lake na ile fimbo yake. Na ndio maana kila sehemu anapoenda iachi. Sasa hapa ina haja ya kumuibia lile kapo lake. Kwanza nitakuwa nimemua nguvu Mpeku, cha pili nitakuwa nimemleta shemeji nyumbani. Ingawa itakuwa haonekani, lakini nitakuwa nimemsogeza shemeji nyumbani. Na itakuwa kazi rahisi sana mjomba kuja kumtoa mule kwenye kapu na kumleta uraiani.